Bwana, mchezo ni wa fainali kombe la FA CRDB Bank Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Karibu basi tukusogezee kikosi cha Yanga ambacho kina tarajia kuanza katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Azam, ambapo unaambiwa kocha Miguel Gamondi amepanga mziki wa maana kweli kweli kuhakikisha kwamba wasi wanaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Unaambiwa golini kama kawaida Djigui Diarra atasimama pale golini kuhakikisha kwamba anapambania Yanga kuweza kupata matokeo, lakini pia mchezo mwingine kwa upande wa beki wa kulia kama kawaida Yao Kouassi Attohoula yupo tayari kuanza mchezo huo wa leo, lakini beki wa kushoto Nickson Clement Kibabage yupo tayari kuanza mchezo huo, na Joyce Lomalisa Mutambala itabidi aweze kumpisha Nickson Kibabage aweze kuanza. Kocha Miguel Gamondi mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya mwisho hapo jana katika mchezo kati ya Yanga katika mazoezi ya Yanga alionekana akipanga kikosi chake ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo na kamera za Spoga Online ziliweza kumnasa Miguel Gamondi na kikosi chake hicho, ambapo alimpanga golini Djigui Diarra, namba 2 akawa Yao Kouassi Attohoula, namba 3 akawa ni Nickson Kibabage na namba 4 akawa ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Hao ndio walipewa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa viungo wa chini kwa maana namba 6 na namba 8, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya walipewa majukumu ya kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo. Na ikumbukwe ni kwamba katika mechi zote ambazo Yanga wameweza kucheza ambazo Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho waliweza kuanza, basi Yanga hawajawahi kuruhusu goli hata moja, goli hata moja hawajawahi kuruhusu Yanga, hawajawahi kufungwa. So goli hawajawahi kufungwa hata mechi moja. Kumlazi na kukumbusha tena katika mchezo ambao Mudathir Yahya pamoja na mwenzake Khalid Aucho ambapo wameanza kama sehemu ya kiungo cha Yanga, basi Yanga hawajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Nikukumbushe, hata mmoja hawajawahi kupoteza. Lakini kwa maana ya namba 6 na namba 8, Khalid Aucho huwa anacheza namba 6 na Mudathir Yahya huwa anacheza kama namba 8. Lakini kwa upande wa kushoto kwa maana ya winga wa kushoto na winga wa kulia bwana, kwa upande wa winga wa kushoto Pacome Zouzoua mara baada ya kuanzia benchi katika michezo mingi sasa Pacome Zouzoua anarejea kukipiga dhidi ya Azam. Na ikumbukwe katika mchezo uliopita Azam aliweza kumfunga Yanga, na katika mchezo uliopita Yanga anaingia akiwa na kumbukumbu katika mchezo wa leo akiwa amepoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Hivyo ni fainali ya kisasi, lakini Yanga ana kumbukumbu ya kushinda katika michezo wa fainali dhidi ya Azam msimu uliopita, fainali kule Tanga. Kwa hiyo kwa upande wa winga wa kushoto ni Pacome Zouzoua, winga wa kulia ni Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kushoto kwa maana namba 11 ni Pacome Zouzoua, lakini kwa upande wa namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli. Namba 10 kama kawaida Stephane Aziz Ki, yeye ndo anatajwa kuwa namba 10 katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa upande wa namba 9 ni Clement Mzize, amepewa nafasi ya kuanza katika mchezo wa leo. Mzize akiwa na rekodi nzuri pindi anapokutana na Azam FC katika michezo mitatu iliyopita amefunga mabao matatu dhidi ya Azam, jambo ambalo linampa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Na wananchi, kocha Miguel Gamondi amempa mikoba hiyo, amempa nondo za Clement Mzize kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC. Wananchi, klabu ya Yanga leo wanaingia wakiwa wana kumbukumbu ya kuweza kufungwa bao dhidi ya mchezaji wao wa zamani kiungo Feisal Salum Feitoto, jambo ambalo leo hii wanatakiwa kuwa naye makini kwa kuwa hata katika mkutano wa waandishi wa habari hapo jana Feisal Salum Feitoto alisema kwamba lazima waweze kuhakikisha kwamba wanaifunga Yanga na wao waweze kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu wa kombe la FA kwa msimu huu. Ikumbuke Feisal Salum alikuwa ni mchezaji wa kutegemea wa Dar es Salaam Africa na sasa amehamia katika klabu ya Azam FC. Bwana, mchezo ni wa fainali kombe la FA CRDB Bank Federation Cup Kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Ehe, karibu basi tukusogezee kikosi cha Yanga ambacho kina tarajia kuanza katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Azam, ambapo unaambiwa kocha Miguel Gamondi amepanga mziki wa maana kweli kweli kuhakikisha kwamba wasi wanaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Unaambiwa golini kama kawaida Djigui Diarra atasimama pale golini kuhakikisha kwamba anapambania Yanga kuweza kupata matokeo, lakini pia mchezo mwingine kwa upande wa beki wa kulia kama kawaida Yao Kouassi Attohoula yupo tayari kuanza mchezo huo wa leo, lakini beki wa kushoto Nickson Clement Kibabage yupo tayari kuanza mchezo huo, na Joyce Lomalisa Mutambala itabidi aweze kumpisha Nickson Kibabage aweze kuanza. Kocha Miguel Gamondi mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya mwisho hapo jana katika mchezo kati ya Yanga katika mazoezi ya Yanga alionekana akipanga kikosi chake ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo na kamera za Spoga Online ziliweza kumnasa Miguel Gamondi na kikosi chake hicho, ambapo alimpanga golini Djigui Diarra, namba 2 akawa Yao Kouassi Attohoula, namba 3 akawa ni Nickson Kibabage na namba 4 akawa ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Hao ndio walipewa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa viungo wa chini kwa maana namba 6 na namba 8, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya walipewa majukumu ya kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo. Na ikumbukwe ni kwamba katika mechi zote ambazo Yanga wameweza kucheza ambazo Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho waliweza kuanza, basi Yanga hawajawahi kuruhusu goli hata moja, goli hata moja hawajawahi kuruhusu Yanga, hawajawahi kufungwa. So goli hawajawahi kufungwa hata mechi moja. Kumlazi na kukumbusha tena katika mchezo ambao Mudathir Yahya pamoja na mwenzake Khalid Aucho ambapo wameanza kama sehemu ya kiungo cha Yanga, basi Yanga hawajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Nikukumbushe, hata mmoja hawajawahi kupoteza. Lakini kwa maana ya namba 6 na namba 8, Khalid Aucho huwa anacheza namba 6 na Mudathir Yahya huwa anacheza kama namba 8. Lakini kwa upande wa kushoto kwa maana ya winga wa kushoto na winga wa kulia bwana, kwa upande wa winga wa kushoto Pacome Zouzoua mara baada ya kuanzia benchi katika michezo mingi sasa Pacome Zouzoua anarejea kukipiga dhidi ya Azam. Na ikumbukwe katika mchezo uliopita Azam aliweza kumfunga Yanga, na katika mchezo uliopita Yanga anaingia akiwa na kumbukumbu katika mchezo wa leo akiwa amepoteza mchezo dhidi ya Azam FC, hivyo ni fainali ya kisasi, lakini Yanga ana kumbukumbu ya kushinda katika michezo wa fainali dhidi ya Azam msimu uliopita, fainali kule Tanga. Kwa hiyo kwa upande wa winga wa kushoto ni Pacome Zouzoua, winga wa kulia ni Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kushoto kwa maana namba 11 ni Pacome Zouzoua, lakini kwa upande wa namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli. Namba 10 kama kawaida Stephane Aziz Ki, yeye ndo anatajwa kuwa namba 10 katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa upande wa namba 9 ni Clement Mzize, amepewa nafasi ya kuanza katika mchezo wa leo. Mzize akiwa na rekodi nzuri pindi anapokutana na Azam FC katika michezo mitatu iliyopita amefunga mabao matatu dhidi ya Azam, jambo ambalo linampa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Na wananchi, kocha Miguel Gamondi amempa mikoba hiyo, amempa nondo za Clement Mzize kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC. Wananchi, klabu ya Yanga leo wanaingia wakiwa wana kumbukumbu ya kuweza kufungwa bao dhidi ya mchezaji wao wa zamani kiungo Faisal Salum Feitoto, jambo ambalo leo hii wanatakiwa kuwa naye makini kwa kuwa hata katika mkutano wa waandishi wa habari hapo jana Feitoto, Faisal Salum Feitoto alisema kwamba lazima waweze kuhakikisha kwamba wanaifunga Yanga na wao waweze kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu wa kombe la FA kwa msimu huu. Ikumbuke Faisal Salum alikuwa ni mchezaji wa kutegemea wa Dar es Salaam Africa na sasa amehamia katika klabu ya Azam FC.